Waandishi wa habari, meneja wa uchimbaji wa kampuni hiyo Apolinari Modest anasema kuwa zoezi la kupunguza wafanyakazi si geni na kampuni hiyo si ya kwanza kuendesha zoezi kama hilo.
Tuna idadi ya kupunguza, na tangu tarehe 6 mwezi wa 11 tumekuwa baada ya kutoa notice tumeingia kwenye negotiations. Mpaka leo mnavyoona tuko kwenye ofisi pale tunafanya negotiations ili tuweze kuendesha hili zoezi lote kwa sheria na kwa utaratibu wote wa kisheria.
Hamna maamuzi yoyote ambayo yanaweza yakatolewa juu ya retrenchment bila kuwa na mapatano kati ya chama cha wafanyakazi na kampuni. Na pale ambapo itashindikana, pia sheria iko wazi kwamba kuna namna zingine ambazo kampuni inaweza ikachukua ili kuweza kutatua hili swala.
Upunguzaji wa wafanyakazi hatuukatai, ili mradi tu ufuate sheria. Leo walitaka waanze kuanzia leo kuwapunguza wafanyakazi. Sisi hatuko tayari kupunguza wafanyakazi, na sisi hatuko tayari kama wao walivyosema twende tukakae nyumbani bila, yani tukae nyumbani likizo bila kulipwa mishahara.
Sisi hatukatai redundancy kama wafanyakazi na chama cha wafanyakazi, bali sisi tunachotaka ni kwamba utaratibu na sheria lazima zifuatwe wakati wa kufanya redundancy.
Jamila Omar.